Akufukuzaye hakuambii toka. Huo ni msemo wa Waswahili. Na zile siku nikiwa kidato ilikuwa ni mojawapo ya misemo ya lugha ya Kiswahili. Ama wahenga hawakukosea waliposema kwamba mti ulio na matunda ndo mti ambao unapigwa mawe. Huu ni msemo ambao kwa wengi unakaa tu ni msemo, ila ukiuangalia kwa ndani ndiposa utaweza kujua maana yake. Yaani inamaanisha these are literally a saying, yaani ni kitu ambacho tu cha kawaida, lakini kwa maisha yetu ya kila siku mtu unabeba mawe ama jiwe kurusha juu ya mti, ndiposa lile tunda ambalo lipo juu ya mti lidondoke ule. Ndiposa Waswahili wanasema kwamba mti haupigwi mawe ila tu ukiwa na matunda. One Edwin Sifuna ni mmoja wa mfano wa mti ambao unarushwa mawe ukiwa na matunda. Kidogo we take you back when Edwin Sifuna was kicked out of ODM as the Secretary General of the party. Kasongo wakiwa na wenzake wa ODM wakiongozwa na party leader Oburu Odinga, they thought watamrusha nje na asahaulike hivyo. But after that action, registrar of the parties came in and rescued Sifuna from being kicked out as the SG. Kwa macho ya oppressors wa Sifuna, nitamtumia mfano wa kufukuzae hakuambii toka. Kwa mara nyingine, unaweza fukuza mtu ukidhani atateseka, lakini ikawa it's a blessing in disguise. Sifuna akakuja nje kwa raia, he got the masses of Gen Zs, introduced the Linda Mwananchi initiative, and me and you, we are good witnesses of what Sifuna is going on doing with the Linda Mwananchi initiative. Trust you me, Sifuna amemanage kuleta more political leaders on board and believed his agenda of the Linda Mwananchi. As if that's not enough, today pale Senate wametoa Edwin Sifuna as a member of the Energy Committee. Opiyo Wandayi, who is an ODM party member, apparently is the CS for Energy. Oburu Odinga, who is the chairman of the Energy Committee in the Senate, wamemtoa mwenzao Edwin Sifuna. Unajua wanasemanga sana sana the family members ndio wanakutupa before other people wakuokote. Same party members, they threw Sifuna away. This is for the second time.
Wanadhani wanaendelea kumchafua, wanaendelea kumbariki. Just imagine, from being a mere secretary general of the party to a now perceived presidential candidate of this country. Huh? What a blessing. Others I leave to you. Langu jicho. Kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.